Kwenye industry ya mziki, industry ya sisi vijana, umeona bana, kwa sababu kuna nafasi ambayo ana play inakuwa ni sehemu kubwa sana, na huyu ni international promoter ambaye anaitwa DMK Global, na ukipita kwenye page zake, hashtag zake pia ni We Global, lakini pia na baadhi ya vitu ambavyo vinaendelea pia lazima We Global iwepo, umeona bana eh? Shout out sana kwake, na kwa mara ya kwanza tumesikia huko huko huko, tunamsikia, tunasikia voice note, tunasikia, lakini kwa mara ya kwanza ametoka Marekani DC mpaka A Town, yani ile ametua bongo tu huyu hapa Mega FM Radio.
Kabisa. Zingatia hilo.
Sasa kuna nini tena ndugu zangu?
Kwa Wanyamwezi. Sasa tufanyeje?
Yani inakuwa ni exclusive. Sasa hii inatokea hapa ndo iende duniani, au sio eh?
Oh yeah.
Kwa hiyo inakuwa vizuri sana. Karibu sana brother, na pamekuwa kama nyumbani kabisa.
Asante sana.
Karibu sana na tumefurahi pia kukuona kwa mara nyingine tena. Na pia Marekani ndugu yangu, hali ya hewa bwana.
Kwanza ukikaa ni mtu ambaye huwezi kupatapata, si ngozi inakuwa inakosa nuru.
Bwana. Bwana.
Niliona Kantiboy katua jana,
Si unaona? Unaona mwenyewe.
Siona bana.
Kantiboy katua jana, Mlunya anamwambia naona na rangi imebadilika.
Bwana. Na rangi imebadilika.
Kwa hiyo ambao anaishi pia ukiangalia unajua kabisa huyu mtu anaishi ughaibuni.
Yeah. Sema jana wakati nataka nimpe DMK pia hiyo. Jana wakati tumeshare ile artwork mapema sana.
Yeah.
Komenti nyingi kwenye inbox zilikuja.
Last time kwa ilikuwa mwezi gani? Mwezi wa pili, si ndio?
Ilikuwa mwezi wa pili, yeah.
Yeah, nilipotoka since that time ndio nimerudi. Yeah.
Aha, bana muda mrefu.
Yeah.
Hongera sana bana, na naona round ulioenda pia Marekani imekuwa na impact kubwa sana kwenye game ya muziki wa Bongo Flava na Watanzania kwa ujumla, kwa sababu tuliona swala la Grammy, Bongo Flava kutambulika kwenye kipengele
Asante sana. Oh yeah.
Yao.
cha aina ya muziki, tukazungumza na watu wakatoa maoni sana, ulipata mileage kubwa, kila mtu alitaka kufahamu kipi ambacho
Yeah.
Kabisa.
mlifanya mpaka ikafika kule. Ule mchakato kwanza kabisa, ule mchakato mpaka kipengele cha Bongo Flava kikawa kimetambulika underground, watu walipambana kwa muda gani, ama ilikuwa ni kitu cha muda mfupi?
No, actually ni kitu cha muda mrefu. Ni kitu cha muda mrefu, ni process ambazo zilianza kuanzia mwaka 2000 na I think it was 2018.
Okay.
Yeah.
Muda mrefu, yeah.
2018, 2019, mwaka 2020 nafikiri ndio tulifanikiwa kupata meeting ya kwanza kabisa na the head of global music wa Grammy Academy.
Aha.
Yes. Hiyo ndio ilikuwa meeting ya kwanza kabisa ambayo ni physical meeting, lakini emails na nini zilikuwa exchange before, ila physical meeting ilikuwa ni 2020.
Na ndo mchakato ukaanza mzima sasa, inabidi msanii huyu aingie, huyu aingie, huyu ake, kwa sababu tunaona pia picha zako ambazo ulikuwa I think na Diamond Platnumz, ndio eh?
Yeah.
Na kipindi hicho naweza nikasema yeye ndo msanii pekee kutoka Tanzania alibahatika kudondoka, si ndio?
Yeah, no, actually sio kwamba aliingia kwenye Grammy. Ile ilikuwa ni meeting na Grammy Academy.
Aha, yeah.
Ilikuwa ni meeting ambayo Grammy waliweza kukaa na kutusikiliza na tukaweza kuwaelezea kwamba kwa nini Africa, there is more into Africa than Afrobeat. Kwa sababu najua nje nchi huko watu walikuwa wanajua kwamba Africa ni Afrobeat.
Oh yeah.
Yeah,
Oh.
Yeah.
unaona Nigeria akipigwa wanajua ni hawa ndo Afrika.
Hao ndo Afrika.
Africa.
Hawajui kwamba Afrika kuna Bongo Flava, kuna piano, sijui kuna nini, kuna genge, kuna nini, hivyo vitu vilikuwa havijulikani.
Yao kabisa. Kabisa na
Kwa hiyo ilikuwa ni process ya kuweza kufanya wao watambue kwamba kuna mziki mwingine Africa other than Afrobeat.
Nakubali.
Yes.
Na kuna comment ya Harmonize jana, I think alitoa jana kwamba Watanzania ama Wabongo msiendelee kujishindanisha na wa Nigeria, wale pale ni level zingine, labda vizazi ambao vinakuja. Wewe umekuwa ukiishi Marekani sana, ukiachana na wewe kwenda kufanya kazi zako na nini. Hem, tuambie feedback ya muziki wa Bongo kule, ni msanii gani hata ulishapita tu hata kama ni club na nini ukasikia huyu anatokea Bongo anasikika hapa?
Honestly speaking, back in the days, like miaka kadhaa kama mitatu minne iliyopita, kuna kipindi ulikuwa unaweza kumsikia wanamuziki wa bongo, especially Diamond Platnumz, sometimes Alikiba, na kuna miaka ya nyuma kabisa nyimbo za AY zilikuwa zinapigwa ya miaka ya nyuma kabisa.
Yeah. Oh yeah.
Lakini hii miaka miwili mpaka huu sasa hivi hapa tulipo hapa, zile movement na Afrobeat, Nigeria kama wame take over kule. Na hiyo miaka sio kwamba Nigeria walikuwa wapigi miaka, walikuwa wanapigwa and some Tanzania here and there, lakini sasa hivi it's very hard kusikia msanii wa Tanzania amepigwa Marekani. Sasa hizi yani wa Nigeria ni kila kona. Yani sasa hivi muziki wa Nigeria na Marekani unapigwa kama inavyopigwa muziki ya Kimarekani.
Okay, nataka kufahamu about the Grammy thing, masuala ya vikao.
Ah, noma sana.
Wakati mnawasilisha ombi la ku be a part of the meeting, ilikuwa ni kama Waafrika mmeenda pale au nyie mmeenda kama representative wa Bongo Flava? Kwa sababu wakati wanatoa categories zilikuwa nyingi sana, zilikuwa nyingi sana.
Kulikuwa yeah.
Yeah, sisi of course tulienda pale kwa ajili ya kutaka kwamba Afrika itambulike kwamba kuna mziki mwingine Afrika other than Afrobeat. Kwa hiyo lakini kwa sababu sisi tumetoka Tanzania, of course tulipambania hasa kwenye upande wetu. Sasa hayo majukumu mengine yalikuwa ni ya kwao wao sasa, kwamba okay, Afrika kuna mziki zaidi ya Afrobeat. Kwa wao sasa ndio wakawa wameendelea na hii process. Kama ukifikiria, the first meeting was in 2020, lakini hivi vipengele vimekuja kuongezwa in 2023.
Okay.
Kwa hiyo it took like 3 years for them to study the African continent.
Yeah.
Kwa hiyo ndio maana unaona kwamba kuna Wakenya, kwa sababu kuna watu wa Kenya ambao mimi nawafahamu ambao nao walikuwa wanapambania genge ingie kule.
Okay.
Na pia na uhakika hata hizo nchi zingine pia zikiwa zinapambania, ndio maana unaona walivyoongeza, wakuongeza Bongo Flava peke yake, waliongeza genge, waliongeza mapiano, waliongeza sijui nini, yani muziki karibu ya nchi mbalimbali za Afrika zimeongezwa.
Alright.
Yeah, sisi tulikuwa tuna represent Tanzania na meeting haikuwa sisi na watu wengine, ilikuwa ni sisi na wao tu. Kwa hiyo ina maana watu wengine nao walikuwa wanafanya kivyao, but at the end of the day ni kwamba I think when they look at the African continent as a whole, wakagundua kwamba yes, there's more than Afrobeat, kuna vitu vingine na vingine. Ndio maana unaona kuna genre nyingi zimeongezwa pale.
Bana.
Alright, raha ya kufanya jambo, kuwasilisha jambo likawa kubwa, it's about uone na progress inaendaje, right? So tayari mmewafanya, mmeweka recognition ya Bongo Flava kwenye moja kati ya categories za Grammy pia.
Yes.
So what do you guys mmejipangaje as promoters, ambao kwa sababu nyinyi mmepambania? So now you guys need to see progress.
Yeah.
Wa Tanzania, wanamuziki wa Tanzania, mmejipangaje kuhakikisha kwamba of course changes tuzione, sio tu tunaona mapiano? Niliona una comment kuhusiana na masuala ya
Kinachoendelea kwenye issue ya
Yao.
kinachoendelea, yes, na pia kuhusiana na jambo la muziki.
mapiano na
Sisi tuna type yetu ya muziki, lakini saa hii kuna watu wanasema tunaenda na upepo, right?
Mapiano ziko nyingi.
Kwenda na upepo I think it's too much, kwa sababu amapiano ni miaka 3 sasa hii inasogea, wanne unakuja. So sidhani kama watakuwa wanaenda hivyo 500, 6, 7, 8. So you guys imekaaje hii kuhakikisha kwamba au mliowapambania wanaishi kwenye mlichokipambania?
Actually, hiyo unapofanya kitu siku zote wewe unafanya and then matokeo inabidi watu wengine ndo wanakuja kula matunda ya kile mnachokifanya, kwa sababu unaweza ukapambania kitu sasa hivi afu results zikaweza zikaonekana 10 20 years from now, or maybe by that time you're not even still living, sijui unanielewa, labda ulishafariki, unaona, lakini ndugu zako au the whole other new generation ndo wakaja wakafaidika na kile kitu ambacho umekifanya.
Yeah.
Sasa yeah, anaona wanamuziki wengi wa Tanzania sasa hivi wapo kwenye mapiano
Yao.
Yeah.
na sidhani kama wanamuziki wa Tanzania wanaweza wakaingia au wakawa nominated kwenye Grammy kwa mapiano, kwa sababu ukiangalia ile ni Bongo Flava ndio imeingia kwenye zile genre.
Yeah.
Sasa ina maana when they were looking for Bongo Flava sidhani kama wanaweza wakaja wakamchagua msanii ambaye amepiga mapiano wakampeleka kule kwamba huyu ni Mtanzania, hii ni Bongo Flava. Kwa hiyo wanachokifanya wanamuziki wa Bongo Flava sasa hivi sawa, ni kizuri commercially kwa sababu they are making money, lakini on this side of Africa, kwa sababu at the end of the day wanawapa walaji kile kitu ambacho wanakitaka, kwa sababu ukiangalia hapa hata kwenye clubs, kwenye nini, kwenye nini, amapiano ndio zinapigwa sana kuliko muziki mwingine wa eneo yoyote ile.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo walaji wanataka amapiano. Kwa hiyo wanachokifanya wasanii ni kwamba wanawapa walaji kitu wanachokitaka, lakini je, hichi wanachowapa walaji kitatusaidia kwenye in a global categories of music kama Grammy na vitu kama hivyo? I don't think so, kwa sababu at the end of the day Wale kule wanapokuja kuangalia kwamba tunataka amapiano, they won't come this side, wataenda South Africa kwa sababu tayari kuna ile category na ile genre ya amapiano wameiweka pale kwamba ni mziki wa South Africa.
Yeah. Amapiano. Yeah.
Kwa hiyo wakiangalia wataenda kule, watakapokuja Tanzania wataangalia Bongo Flava. So tusije tukashangaa kwamba maybe a year or 2, 3 years from now msanii wa Tanzania akawa nominated kwenye Grammy, alafu akawa sio msanii ambaye watu wamemtegemea, sio hao wasanii wakubwa ambao watu wametegemea, kwa sababu wao watakuja kuangalia Bongo Flava.
Ah. Aha.
Kwa hiyo akija wanakuta hawa wasanii wakubwa ambao wanawajua wana hit, unakuta ni kwamba labda sijui kina Marioo, Diamond, sijui Kiba, sijui nani nani, Harmonize, wao wamepiga mapiano. Kwa hiyo kwa sababu wao wanakuwa wanatafuta Bongo Flava, ina maana kwamba wanaweza kumnominate mtu ambaye amepiga Bongo Flava ambaye labda hata hajulikani kama wanavyojulikana wengine.
Yeah.
Oh yeah.
Aha.
Sasa hiyo ndio itakuja kuleta pressure kwa watu that time, watu wanaanza, "Oh, wamependelea, wamefanya nini, mbona huyu nani, mbona hatumjui?" Lakini ni aina ya mziki ambayo yule mtu amepiga ndio ulioingia kwenye zile category za Grammy.
Category.
Yes.
Ah, sawa. Kuna hongera sana kwanza kwa sababu jana tulipiga story ya Davido kuhusiana na moja kati ya albums ambazo amesema zimeuza sana na kumweka katika nafasi nzuri ni Timeless ambayo
Yo.
Of course, yes.
aliitoa pia. Na tumeona pia Julai 2 ulikuwa na Davido na ilikuwa show DC, Washington DC, na ilienda fresh and then akaenda Houston na sehemu zingine.
Washington DC, yeah. Yeah.
Kuna ratiba zinaendelea za show.
Yeah.
Kuna za Septemba lakini pia mpaka mwakani.
Mpaka mwakani, yeah.
Umeona bana. Tutegemee kati ya hizi ratiba tutaendelea kuwepo kwenye tour za Timeless ama inakuwaje?
Hapana, mimi unajua hizi tour jinsi zinavyofanyika ni kwamba unavyoenda kwenye different cities and different states, unakuta kuna watu wengine wanafanya.
Aha.
Sasa I was involved na Davido show iliyofanyika Washington DC. Ina maana huko zinavyoendelea ni watu wengine, mimi sihusiki.
Aha.
Yeah, kwa hiyo tour zinaenda mpaka mwakani, lakini mimi sihusiki. Kama umeona September 2 mimi na show na ASEC, yes, in New York City.
Na Asake, yeah.
Kwa hiyo ina maana hii ya Davido isha move away from that.
Ehe.
I'm on some other things.
Aha.
Sijui umenielewa.
Huko kwenye
Yeah.
Hiyo
step zingine.
Niko kwenye zingine.
ya Asake ambayo sold out tayari ndo hiyo ambayo tayari ana
Hapana, hiyo aliyokuwa nasema sold out hiyo iko London, hiyo
Bado.
Ah, yo.
O2 Arena, yeah.
Ya London Asake ashafanya. Au bado?
Hapana, ndio hiyo ambayo
Bado ndio hiyo ambayo amesold out.
Ndio ya Septemba 2 eh?
Ndio eh.
yes.
Ah, sawa. Kuna jinsi watu wanawaza jinsi gani ambavyo unaweza ukawa close na hao wasanii ambao ni wasanii wazuri Africa na worldwide pia. Kama Davido, kuna Asake kama hivyo, kuna Burna Boy na baadhi ya wasanii wengine. Ni njia zipi unazitumia ama hutaki kutoa mbinu? Kuna watu wengine pia wanataka kuwa promoter international kama wewe.
Well, it's a business and these artists are reachable kwa sababu hata ukiangalia kwa mfano most of these artists wana management numbers ziko pale au management email ziko pale.
Ah.
Kwa hiyo ina maana hata wewe unaweza uka reach management yake.
Aha.
Mtu yeyote anaweza ka reach management yake. Sasa kama unataka kufanya show, ina maana ukireach management ukamwambia nini unataka kufanya, then they're gonna reach out back to you. Sasa ni juu yako wewe kueleza nini unataka kufanya.
Aha. Aha.
Sasa at the end of the day, most of these big artists hawafanyi show na mtu yoyote tu mradi wewe una hela, umetaka kufanya show, umeandika email, umepiga simu kama unataka kufanya show. They look at your profile, wanaona kwamba okay, what have you done before now? So ukiangalia ile profile yako kama imeshiba vizuri, inakuwa ni rahisi hata wao kukujibu faster.
Oh yeah.
Majibu unapata majibu ya haraka, na kwa sababu unajua okay, wewe ni mtu wa aina gani, umeshafanya nini kwenye game, na wanaona kabisa kwamba you are capable of managing this type of shows or this type of artist kwa tour hizi kubwa kubwa.
Yeah. Yeah. Ah, kwa msanii wa Bongo ambaye ni wa mwisho ulienda naye tu alikuwa Mbosso eh?
Nakubali.
Kwa Mbosso, yeah.
Nani anafuata baada ya
Hizo huwa tusemi. Hizo huwa tusemi.
hii interview ya hapa wasanii wa Afrika nini, kuna mwingine wa Bongo atafuata ama wako wengi eh?
Of course wako wengi tu na wako wengi kwenye lineup na kuna wasanii wengi wengi tu ambao tuna mikataba nao na it's just kuna process ambazo zinafuatwa kwa sababu cha kwanza unakubaliana na msanii na sign the contracts and all that, then process inayofuata baada ya hapo ni kuhakikisha msanii ana vibali vya kuweza kumfanya asafiri na kwenda kufanya kazi kwenye nchi husika, kwa sababu Sio tu kwa sababu ni msanii then unaweza kupiga show nchi yoyote, hapana.
Aha.
Kuna lazima uwe na vibali kwenye ya kufanya kazi kwenye ile nchi.
Mm.
Na
Aha.
Sasa
niliona watu walitoa comment nyingi sana baada ya ilikuwa show ya Zuchu, hiyo haikuhusu, lakini alienda yeye mwenyewe, sijui alienda na promoter gani, lakini kama aliangukia pua kulikuwa hakuna
alienda na promoter wa Kenya.
Yeah, Wakenya.
kulikuwa show yake haina watu. Lakini pia comment nyingi pia nilisoma watu wanasema kwamba ukiangalia wa Nigeria kwa wanajaza, watu wengi wa Nigeria ndo wanaishi Marekani. Wabongo baadhi yao ambao wanaenda hawafanyi promo za kutosha, that means wanaenda wanaangukia pua.
Mm.
Ama ni kipi ambacho nakiona? Je, ni lugha yetu ama ni kweli kwamba wabongo wengi hawaishi Marekani, ni wa Nigeria ndio maana wa Nigeria wanajaza kuliko sisi?
Kwanza watu wanaposema kwamba wafanye promo ya kutosha wanakosea, kwa sababu msanii hajipeleki, msanii anapelekwa,
Aha.
Mm.
ndio. Kwa hiyo the responsibility ya kuhakikisha ile show inakuwa show nzuri ni responsibility ya promoter, not the artist.
Mm. Mm.
Oh yeah.
Sababu mimi napo approach msanii na kuelewana naye, ina maana ile show ni ya kwangu mimi, sio ya msanii.
Mhm.
Okay.
Yeah.
Sijui umenielewa. Hapo ndio hapo ambapo watu wanakosea.
Mm.
Kwa sababu vitu vingi naona wasanii wanakuwa wanalaumiwa, lakini unakuta sio makosa yao.
Mm.
Okay.
Sasa kujibu swali lako ni kwamba yes, kuna West Africans kibao, kuna Nigeria, yes, kuna Nigeria wengi ambao wanaishi kule.
Ambao wanaishi kule sasa.
Ukiangalia kwanza Nigeria ni nchi ambayo ina watu like what, like 200 million, something like that.
Watu wengi
Yeah.
Yeah.
sana. Yeah.
Sasa wa Nigeria peke yake wako wengi sana katika hizi nchi za Ulaya na Marekani.
Mm.
Ukiangalia kwa mfano wa Nigeria wanaweza wakajaza uwanja kama huu Mkapa.
Du.
Mm.
Wanaweza wao kama wao bila mtu mwingine yoyote, anaweza wakaja wakajaza uwanja na wakaangalia show ya msanii wao.
Wenyewe bila mtu mwingine. Unaona
Na ndio maana show za
Tari.
Sabalai.
London
Yeah.
Exactly.
zinajazaga sana.
Sasa ukiangalia unakuta sasa kuna watu wengine ambao sio wa Nigeria, wachache ambao nao wanawapenda wale wasanii wa Nigeria.
Mm.
Yao.
Kwa hiyo ukichukulia watu wao kwanza ni wengi, wanaweza wakajaza uwanja wao peke yao tu.
Mm.
Ukichanganya na hao wengine wanakuwa wengi zaidi.
Wanakuwa wengi hapo, hapo nimekuelewa.
Yes. Sasa kinachosaidia ni ndio hivyo kwamba wao wako wengi na pia vile vile wao wenzetu wanasapotiana sana sana kuliko sisi.
Mm.
Sasa sisi tayari tuko wachache kwenye hizo nchi za watu, alafu pia vile vile hatusapotiani kivile.
Aha.
Au ni wasanii sasa ambao
Mm.
No, hapana, sio wasanii.
wasapotia.
Naongelea Watanzania.
Watanzania na
Watanzania kama Watanzania.
Watanzania kama Watanzania ambao ndio wanaoenda kuangalia hizo show.
yeah, wa Nigeria wanasupport. Mm.
Okay.
Mm.
Sasa unakuta kwamba labda umeenda kwenye mji ambao kuna Watanzania labda 2000 kwenye huo mji.
Mm.
Unafanya show alafu sasa wanakuja 100 au 200.
Da.
Mm.
Sio umeelewa? Lakini wa Nigeria, Nigeria akija akipiga show hapa, yani wao kwa wao tu kwanza wa Nigeria, kila mtu anahakikisha anaenda kuangalia ile show.
Umeona sasa? Mm. Mm.
Kwa hizo ndio tofauti zilizopo kati ya sisi na wao.
Na wa Nigeria.
Wao kwanza kwa wao kwanza wanasapotiana sana, lakini sisi support kidogo kwa Watanzania sio kubwa kama vile tunavyo ipo, lakini sio kubwa kama vile ambavyo tunaitaka.
Mm. Mhm.
Sasa ukichukulia hata tuko wachache afu tena support ni ndogo, ndio maana vitu kama hivi vinakuwa vinatokea.
Mm. Aha.
Sasa cha kuua hiyo ina maana yake ni kwamba inabidi msanii sasa, msanii kama msanii mwenyewe awe ni kwamba ameweza kutoboa kwenye mataifa mengine zaidi,
Mm. Mm. Mm.
Oh yeah.
ili kusudi hata kama akifika kwenye nchi ambayo Watanzania sio wengi, lakini kwa sababu mziki wake umetoboa unajulikana kwa mataifa mengine, ina maana show bado zitaendelea kujaa vile vile.
Mm. Mm.
Swali li hapa Zinho, ni international promoter.
Mm.